Na jina la wa pili ni Sila. Kwa walikuwa na wake wawili, Ada na Sila. Ada akamzaa Yabali, huyo ndiye baba yao wakao katika hema na kufuga wanyama. Hawa walikuwa wafugaji. Na jina la nduguye aliitwa Yubali, huyo ambaye ndiyo baba yao wapigao kinubi na filimbi. Sila naye akamzaa Tubal-Kaini, mfua kila chombo cha kukatia cha shaba na cha chuma, na umbu lake Tubal-Kaini alikuwa Naama. Lameki akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu Ada na Sila, enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kumtia jeraha, kijana kwa kunichubua. Kama Kaini akilipiwa kisasi mara 7, hakika Lameki atalipiwa mara 77. Halafu mstari wa 23 anasema Adamu akamjua mke wake tena, akazaa mwana mwanamume, akamuita jina lake Seti, maana alisema Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Seti naye akazaa mwana, akamuita jina lake Enoshi. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Ukiangalia hii sentensi unaona Adam akamjua mkewe, alafu akazaa uzazi mwingine. Lakini Biblia haituambii kwamba kizazi cha Tubal-Kain kiliishia wapi. Kizazi cha Tubal-Kain kiliishia wapi? Mnafikiri kilipotea? Kuna watu leo ninavyozungumza wanasema sisi ndio uzao wa Tubal-Kaini, na wapo kwa mlango wa nyuma Tubal-Kaini. Tunaambiwa kuna mahali kwenye gharika watu walipotea, lakini wapo wanajinasibu kwa hii kwamba sisi ni kizazi cha Tubal-Kaini. Na utashangaa sana hata sehemu zao za ibada zinafanana sana na baadhi ya makanisa yaliyopo sasa hivi. Lakini wao wanakwenda mbali zaidi, wanasema kwa habari ya sadaka, sadaka sio hizi tunatoa 100,000, 200,000, 20,000, wengine 1,000. Sadaka ni damu yako mwenyewe. Na nikaona mahali mtu anaingia huko lazima apewe kiapo cha kutunza siri zilizoko huko. Halafu anawekwa mahali kuna fuvu la mtu toka juu mpaka chini, halafu anawekwa hapa, linaonyeshwa fuvu linamkaba mtu mpaka anakufa. Anapokufa anaulizwa, huyu umemuona kilichomtokea huyu? Anasema ndio. Anakwambia ndio kitakachokupata utakapotoa siri ya jambo hili. Wamo. Na utashangaa sana kwamba ziko hizo taasisi za siri ambazo wewe na mimi hatujui. Mimi na wewe hatujui. Taasisi za siri ambazo ndio zinapanga mambo yetu yawe hivi, yawe hivi, yawe hivi. Taasisi za siri. Na unaona wakati msalaba yao umenyooka, hauna alama ya hii, umenyooka hivi, na ni Wakristo. Taasisi za siri. Halafu kwenye mipango yao wanapanga kwamba hata katika uongozi wa nchi wawemo watu wao, katika nchi tofauti tofauti wawemo watu wao. Mnavyoongea leo, ndipo wewe unaweza kubaki mdomo wazi kwamba watu wanakuja kwenye nchi fulani, Wanachota rasilimali zinaondoka, alafu kiongozi wa nchi husika anacheka. Umsha inakuja akilini. Kwa sababu ukisoma kitabu cha Maombolezo, ishara za laana hiyo, kwamba mimi Nsajigwa katika mbio mbio zangu zote pale nyumbani, hela ninaochukua za kusomesha watoto nikampa kahaba. Usijiulize mara mbili, hiyo ni laana. Mimi nakuambia. Anasema Maombolezo kwamba maji ya kisima changu kilichopo kwangu wamechota wakatengeneza, afu wakaja wakaniuzia. Ushawahi kutafakari hicho? Kuni za kwenye msitu wangu wakaja wakachota, wakakata, wakaenda nazo, wakaja kuniuzia. Ishara ya laana. Na huko huamini kwamba, wanaamini kwamba tunakokwenda huko, yule atakayezimiliki rasilimali za nchi husika, iwe mlango wa mbele au kwa mlango wa nyuma, zikiwemo zile wanaita madini ya kimkakati. Kuna madini ya kimkakati ambayo mtu akishika hayo ndio anatawala hapa. Na mimi na wewe hatujui mtu anayemiliki hizo, na ndio maana kunakuwa na watu kule nyuma, na wakati fulani wanasubiri tu patokee mpasuko kidogo tu pap hivi, hawa wanasubiri. Na mbaya zaidi, kuna kitu wenzangu wa chuo kikuu wanajua kwamba kuna kitu wanaita demography, sio democracy, demography. Nikachukua kanisa letu la Moravian pap likakaa kule, alafu nakaa naangalia kundi limekaeje. Kitu cha kwanza unaona kuna wanawake na kuna wanaume, hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna watoto na kuna watu wazima, na ndizo takwimu tunachukua hapa kila wiki, si ndivyo Mama Mbuma? Je, hizo takwimu tunafanyia nini? Takwimu hizo zitaniambia moja, maendeleo ya kanisa; pili, amani na utulivu ya kanisa. Sasa ukiangalia nchi zilivyo, Tanzania asilimia 65 ni watu ni chini, asilimia 65 ni chini ya watu wa miaka 35. Asilimia 35 ndio kina sisi zaidi ya miaka 35. Sasa wao hutengeneza modo za kompyuta ambazo zitakuambia kwa muundo huu wa idadi ya hii ya watu hawa, nchi hii baada ya miaka fulani itakuwa hivi bila kukosea. Unaona ilivyo. Watakuambia nchi hii baada ya miaka fulani itakuwa hivi kwa kuangalia tu idadi ya watu. Sasa wenzetu kule kwao ni kinyume chake. Asilimia 65 ni watu zaidi ya miaka 65. 35 ni wa chini ya miaka 35, kinyume chake. Na sasa hivi wameweka mkakati kwamba unapozaa mtoto, yule mtoto yule, serikali jicho liko hapo. Jicho liko hapo. Kwa nini? Kwa sababu hawazai watoto. Hawazai. Nilikuwa nasikia, nafikiri miezi miwili imepita, Rais Putin amesema kule Russia kule kwamba kuanzia saa 4 usiku tutakuwa tunazima internet. Urusi hapo. Tutakuwa tunazima internet. Kwa nini tunazima? Aha, mko busy sana, mna deal na simu, hamzai watoto. Kuanzia saa 4 sasa tunazima. Ili mzae. Anajaribu kuona mbele kule. Idadi hii ya watu ikiendelea na mtindo huu, baada ya muda hakuna nchi. Ndivyo ilivyo. Sasa huku kwetu tuko idadi hiyo.
Na nilikuwa nazungumza wakati fulani hapa kanisani kwamba nilikuwa na ripoti iliandikwa mwaka 74, wakati ule dunia ina watu bilioni 3.4. Sasa hivi tunaenda bilioni 10. Uso wa dunia haujaongezeka, umebaki pale pale. Si ndivyo? Rasilimali zimebaki zile zile. Kwa hiyo kuna kupigania hizo kule. Lakini huwezi ukapigana ukapata zile kama mahali pametulia hivi. Hapana. Lazima pawe na kamtafaruku fulani hivi. Pawe na kamtafaruku hivi. Halafu idadi ya watu isiongezeke zaidi ya hapo. Lazima kuna watu wapungue hapa. Lazima watu wafanyeje? Wapungue. Na wapungue kina nani? Wale watu ambao wanazaa sana, lakini mchango wao kwa maendeleo ya ulimwengu zero, ambao ni sisi, mimi na wewe. Tupungue. Na ndio maana nawaambiaga vijana wakati fulani, acha kuvamia mambo. Unavamia vamia mambo. Unavamia mambo, Mungu wangu. Hujui ni nini kinaendelea huko, kisharatibiwa huko. Na hatujui hapa. Lakini Yohana anatuambia juu ya mambo haya kwamba watu hawajui, kwa sababu nyuma liko fumbo la shetani, liko fumbo la shetani, fumbo la shetani. Watu hatujui fumbo la shetani. Na watu wanadhani shetani ni roho. Shetani ni roho. Anaweza kanitumia mimi, anaweza kamtumia yule, akamtumia yule, akamtumia yule, katika maumbile tofauti. Na kwa nini? Kwa sababu shetani aliishi mbinguni, alikuwa malaika. Kwa hiyo anazijua mbingu kuliko mimi na wewe. Anazijua mbingu kuliko mimi na wewe. Na mahali pengine pananitisha, wakati Yesu anatoa mfano kwamba kulikuwa na mpanzi anapanda mbegu, anapanda, zingine zikadondoka hapa, zingine hapa, zingine pale. Kuna mahali anatamka kwamba mbegu zimedondoka mahali, lakini yule mwovu anaingia. Anasema mbegu ni neno, lakini shetani anaingia, analitoa neno kwenye moyo wa mtu. Ushai kufikiria hicho kitu? Anaingia kwenye moyo wa mtu, analitoa neno lile. Kwa nini anatoa neno? Anapolitoa neno anataka nini? Nataka nikuambie, kuna kitu tunaita ombwe. Kwa Kiingereza wanaita vacuum. Ukiangalia chupa ya chai inakuta hizi mbili, ya ndani na ya nje. Katikati panakuwa na ombwe, hakuna kitu. Ndio maana ubaridi wa ndani hauingii nje, ubaridi wa joto la ndani halitoki. Sasa ombwe manake ni vacuum. Ukilitoa neno hivi papo ukalipeleka pale, panabaki nini pale? Ukilitoa neno pale lilipotoka neno, panabaki nini? Panabaki hakuna kitu. Na nature kawaida, asili haikubali mahali pakabaki patupu hivi, hamna hicho kitu. Pakitoka kitu lazima kiingie kitu, na ndipo mwovu anapoingia. Na usiombe mahali ambapo hakuna hofu ya neno la Mungu, halipo, pamebaki patupu. Mtu wa namna hiyo ni mnyama. Ndio fumbo la shetani lililoko huko. Na utayaona haya, tutayaona kadri tunavyokwenda, tutaendelea kuyaona taratibu. Fumbo za shetani. Tubal Kaini, wanasema Tubal Kaini, uzae wao upo na wanajinasibu. Na utashangaa sana, sio kwamba ni watu wajinga, ndio wanatengeneza makompyuta, wanatengeneza na hii na hii, kwa wana control mambo yote. Leo wanaweza kaamua kwamba leo hakutakuwa na WhatsApp, wanaamua kwa mawasiliano mimi na mchungaji hakuna, si wameamua, wanaamua leo hakutakuwa hiki, leo hakutakuwa hiki, wanaamua. Na zote hizo ni namba, wanacheza na namba tu, hamna, ni physics, ni namba, zinacheza tu namba, ndio zinaamua. Na nikasema kwamba kuna, nimesoma mahali, nina kitabu kubwa hivi, nasema Secret Science of Numerology, siri ya namba zenyewe, hizi siri zimetoka wapi?
Kumbe Mungu alivyokuwa anazungumza na Musa alitumia Hebro, lugha ya Kiebrania kuwasiliana na Musa. Lugha ya kwanza ni Kiebrania, na ile lugha kumbe ina sifa yake. Namba moja ndio sifu, namba moja ndio A, namba mbili ndio B. Wenyewe hawana G, inaingia C. Hawana C, iko G. C ni herufi ya Waingereza. Kwa hiyo wao ukitoka A B G unaenda. Kwa hiyo ni namba zimefungamana hivi. Halafu zile namba zina maana gani? Lile umbile la A hivi limetoka wapi? Ile B imekaa hivi imetoka wapi? W hivi imetoka wapi? Alafu W nikigeuza inaweza ikawa ni M, alafu ikawa W, wanaziita duo. Unaweza kaisoma ikigeuka ina maana hii, ikigeuka hivi ina maana hii, wanaziita duo. Sasa mimi kwenye kutafuta tafuta na pita pita nikaona mahali wanasema jaza jina lako, majina haya matatu, alafu weka na namba yako ya kuzaliwa. Nikaweka, natafuta tafuta tu hivi, zikatoka kurasa 7 za kunielezea mimi nikoje. Kurasa ngapi? 7 za kunielezea mimi majina yangu matatu na tarehe yangu ya kuzaliwa. Mimi nikoje, kurasa 7. Ananieleza, utafikiri yeye ndiye aliyenizaa. Utafikiri yeye ndiye aliyenizaa hiyo. Unajua, nikashika kichwa, nikaogopa. Nikasema, ndio maana Biblia inatuambia usifate wabashiri ni dhambi. Usifate mabashiri ni dhambi. Kwa hiyo natembea naogopa. Natembea hivi naogopa. Lakini hiyo hujui. Kumbe huu ulimwengu una mambo mengi ambayo mimi na wewe hatujui. Wanakristo tunasema tulikonto kumu hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Inatupasa sana kujua hii. Na katika makosa makubwa ambayo tunaweza kufanya ni kutokujua siri za Mungu katika maisha yetu. Kwamba Mungu ameweka mkakati maalum kwa ajili yangu. Mkakati maalum kwa ajili yangu. Na wakati fulani unaangalia, nikasema, nikawa nafikiri kwamba zile takwimu tunazochukua hapa kanisani, tuanze miaka hiyo tuweke hapa, alafu tuandike, alafu tuangalie. Si tunachukua wanaume, wanawake, watoto fulani, Sunday school hizo tunafanyia nini hizo takwimu? Zimekaa, si ndio baba mchungaji? Hatutumii. Sasa nikasema nitataka nijipe kazi, niweke pap, alafu nichore ziniambie hizi na kanisa letu linakwenda wapi, kwa namna tu ya ile idadi peke yake. Kwani aliyeziweka unafikiri alikuwa mjinga? Unafikiri alikuwa mjinga? Kwamba uwe unahesabu kila wiki, unahesabu kila wiki, unahesabu. Haya, sasa tunachukua hata takwimu za kwenye mitaa. Takwimu tunafanyia nini zile? Alafu tuangalie, unakuta mitaa mingi inalalamika. Unafika mahali unakuta baba na mama tu, alafu na wewe ulienda kuhubiri pale, mko watu watatu, wengine wako wapi? Na wakati fulani unaenda kwenye familia zingine watoto wamelala hawakutoka. Ilikuwa inanikuta mimi, niliwahi kuchukua maamuzi magumu kwenye mtaa wangu, hasa kwa ndugu zangu wanaojiita wasomi. Wanaojiita wasomi. Unaleta usomi wako kanisani, eh? Unaleta usomi wako kanisani. Unaleta usomi kanisani. Ha, katika mambo ya Mungu. Sasa naenda nafika mahali hawafanyi. Mimi ninachofanya, si geti limefunguliwa watu wamelala. Anaanza kusikia mwamba wenye imara kwako Sitajificha, nasali, tunasali, natwanga injili pale, alafu natoa sadaka, naondoka, namwachia deni. Si hutaki kutoka, nakuachia deni. Mimi nimemaliza. Na wengi walikuwa nasali kule ushirika fulani, mwaka fulani nasali ule. Unaona wengine wako hapa sasa hivi kwa mtindo huo, kwa mtindo huo. Halafu moyo wangu unakuwa na amani kwamba nimefanya wajibu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ehe. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kwa watoto wetu kujua kwamba hii dunia ina mambo mengi yanayozunguka, yanazunguka humu, yamo yanazunguka. Watoto waache kuvamia mambo, waache kuvamia mambo. Nilikuwa nasoma mahali Afrika ya Kusini wakati wa utawala wa ubaguzi wa rangi, yule rais anasema, ripoti ya siri ambayo wameandika huko, anasema tumegundua kwamba mwanaume mwenye rangi nyeusi shauku yake kubwa ni kuwa na uhusiano wa kiuzinzi na mwanamke mweupe. Kwa hiyo tumeagiza makahaba 3,000 kutoka nchi fulani, sitaki kuitaja. Tumeagiza 3,000 kutoka nchi fulani na tumewalipa pesa kuhakikisha huko wanakokwenda huyo mwanaume mweusi anatoka na ugonjwa, asibaki hai. Na kaugonjwa kakoje? Hakaui haraka haraka, katakuwa baada ya miaka miwili mitatu. Kwa hiyo unashindwa wewe kuhusianisha kufa kwa huyu na kitu alichofanya miaka iliyopita. Wamefanya hivyo. Unajua ni nini? Kwa sababu kwenye fumbo za shetani anaangalia udhaifu wako uko wapi, udhaifu wako uko wapi na kuutumia. Kwa nini? Kwa sababu shetani kazi yake ni kuchinja na kuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo yatupasa tulifahamu sisi kama kanisa, kuwa waangalifu, kuto kubeba beba mambo itakusaidia sana, iwe katika familia, iwe mashuleni. Juzi nilikuwa naona kulikuwa mwaka jana kulikuwa na shida kwenye mabasi yanayosafiri watoto. Ni watoto wangu kusoma St. Mary's kule. Naambiwa kuna shida. Ni nini? Mzazi kaja juu. Ni nini? Wameleta sigara inaitwa e-cigarette. Sio hizi. Sema hizi ni mbaya hizi. Hizi mbaya. Ila vuta hii wanaita e-cigarette. Sasa mzazi amezua vita. Kwa nini mmemvutisha mwanangu e-cigarette? Kwa watoto humu mwetu humu. Kwa nini? Shetani anajua kwenye fumbo zake akipiga kizazi hiki, akipiga watoto, hana haraka, ni miaka 60 20 inayokuja kizazi kimeisha. Anapiga huku. Kwa hiyo Mungu atubariki sana katika kulijua hili sisi wazazi kwa watoto wetu, fumbo za shetani. Kesho tutaangalia mabadiliko ya kule tunakokwenda, tukiweka mkazo katika maradhi. Huko tunakokwenda tukiweka katika maradhi. Biblia inatuambia tutaishi miaka 70 kama tuna nguvu, 80 ndio manake. Lakini naangalia mahali kuna maeneo haya matano duniani ambayo kwa wastani watu wanaishi miaka 100, ndio miaka yao ya kawaida, na ana nguvu na ana akili zake. Alafu hata akifa watu wanashangilia, wanamtukuza Mungu. Kwa nini? Ametimiza zile nyakati ambazo Mungu alipanga na zaidi kwa kufata kanuni fulani. Lakini sasa hivi tunafanya nini? Tunafanya nini? Nitafutie mwenye miaka 80 hapa. Nitafutie. Mimi mwenyewe nakaa napiga hesabu. Nimebakiza miaka kadhaa kufika 60. Kwa hesabu hizi inanipa tu akilini. Alafu nikiliangalia toto langu limekuja lile yule mkubwa, nilikuwa ameondoka nyumbani muda mrefu, ili hapa. Ili.
Ndio kale nilikuwa nabeba kwa ala, kumbe ngimba ngangere, kumbe nimezeeka. Ala, kumbe ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ina maana gani? Ina maana nikae mimi niweke mahusiano yangu na Mungu, kwa sababu nyakati peke yake zinaniambia nizijue fumbo za shetani. Nikilijua hili itanisaidia sana. Alafu usisahau kitu cha mwisho niseme, usisahau. Kwa watu wa saikolojia wanasema kupima akili sio ile IQ peke yake. Sasa hivi wamegundua vipengele vingine vya kupima uwezo wa mtu kufikiri, akili ya mtu. Sasa unapokuwepo hapa kanisani, unakuwepo, unajumuika na watu, unaelewa huku kwenye wanaita subconscious, huku ndani ni nini kinatokea kwenye akili huku, ni nini kinatokea huku ndani ya moyo na kwenye akili zako, ni nini kinatokea. Inakwenda kuongeza sana siku zako za kiishi unapokaa pamoja hivi. Na ndio maana hata Mungu anasema, Yesu anasema, mnapokaa wawili au watatu kwa jina langu mimi nipo. Bwana Yesu asifiwe. Tutamalizia beti zetu mbili za mwisho, namba 58, beti mbili za mwisho. Naja msalabani, nilimtupu nivike, ni mnyonge nishike, nilimchafu naja, nioshe nisijafa, nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipapo mbinguni na kukuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa maneno haya mafupi. Tunakushukuru Mungu kwamba unatupa nafasi ya kutafakari kule tunakokwenda, lakini zaidi sana kuzijua fumbo za shetani. Tunakuomba Bwana, hata tunaopitia sisi kama nchi, ukatulinde kwa mkono wako wenye nguvu. Uipe neema nchi yetu, kama maombi yaliyopita, kwamba Bwana ukapate kutusaidia. Sisi hatuna uwezo, Mungu wewe ndio unaweza, lakini umetupa mamlaka ya kuzipinga nguvu ya giza. Tunajua ziko nguvu zinazozunguka zikitaka kuchinja na kuharibu. Bwana ukaturehemu. Tunaangalia Mungu, watoto wetu, vizazi vyetu, wajukuu zetu, kule tunakokwenda, tukijenga hatima mbaya, Mungu tutapeleka wapi? Tunakuomba Mungu tazame. Mungu katazame hata kanisa letu, ukalilinde, kapate Mungu kutupa nafasi, ikawe ni nafasi ya kujifunza na kutuimarisha kiroho, na si katika roho tu, lakini hata katika miili na ufahamu. Mungu tukijua hatari iliyopo mbele yetu, Mungu tunakusihi kwa mkono wako wa rehema, tunakabidhi mikononi uongozi wa kanisa. Mungu tupe hekima kutoka kwako, tukapate Mungu kuenenda kwa kadri upendavyo. Ni katika jina la Yesu Baba naomba na kushukuru. Amen.
Basi unaweza ukashika sadaka yako. Sahau baadaye saa 11 kamili tunaendelea na maombi yetu, na leo ni kwa ajili ya kuiombea Tanganyika, Tanzania yetu. Amen. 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 Si mnajua kuna chama kinaitwa Chama cha Wanasheria wapi? TLC, TLS, TLS. Chama cha Wanasheria wapi? Tanganyika. Law Society Tanganyika. Kwa hiyo kisheria Tanganyika ipo hata kama kwa namna yote, na leo ni siku ya kukumbuka kuzaliwa kwa Tanganyika. Tanzania ilikuja baadaye. Kwa hiyo leo tunaikumbuka Tanganyika. Bwana asifiwe. Usahau hilo. Kwa hiyo tunapoomba na maombi yetu na shukurani zetu kwa Mungu, kumshukuru Mungu